Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu aliye hai. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa siku ya leo nataka tena niwakumbushe. Dunia nzima mnayoiona, dunia nzima inaongozwa na nchi hizi mbili. Inaongozwa na nchi ya Marekani, inaongozwa na nchi ya China. Hizi nchi mbili zote ndo zinapotosha dunia nzima. Kila libaya linaloanza linaanzia Marekani na China. Liwe libaya liwe lizuri linaanzia Marekani na China. Sasa ngoja nizungumzie marais wa Marekani. Marais mnaona ni watu wakati sio watu. Marais mnaona wanatembea wamevaa miili wakati ni mashetani. Rais wa kwanza alikuwa ni rais lakini amevaa mwili wa kibinadamu wakati ni shetani. Ni Barack Obama. Barack Obama yeye hakujali wewe, hakujali. Anajijali yeye. Nitakwambia kwa nini nimesema hivyo. Mungu alinionyesha kwamba Barack Obama yeye ndo ameruhusu mapepo yatawale. Yatawale nini? Yatawale dunia. Ndio hayo mapepo yanaingia kwa watu sana. Obama yeye alikuwa anaoa wanaume wenzake. Huyo Obama alikuwa anaoa na wanaume wenzake. Yeye ni gay. Je, shetani awezaye kufukuza shetani mwenzake? Sasa yeye ni shetani, atajifukuza? Hapana. Ndio pale sasa ili awe rais wa Marekani amesaini contract ya shetani. Akasema mimi nimekubali wanaume waoane, wanawake waoane. Kwa sababu vilikuwepo tangu Sodoma na Gomora, vilikuwa havina nguvu. Kila kitu kama hakina nguvu, unajua umoja ni nguvu. Sasa yeye kwa vile ameruhusu na yeye ni rais wa Marekani. Marekani inaongoza dunia, kila mtu atakubali. Akaruhusu mapepo akatawala. Akaruhusu maalien yatawale. Hadi leo tunazungumza hapo, Marekani inaongozwa na maalien. Marekani inaongozwa na nguvu za giza. Ndio maana watu wengi wanakuja Marekani, wengi wanakuta ni hatari. Wanakutana na changamoto nyingi sana. Ni kwa shetani. Sasa alisaini, sasa hivi unakuta wanaume wanaoana. Ndugu zangu wapendwa, waombaji, tusaidiane kuombea kondoo za Bwana. Zimevamiwa na mapepo. Mwanaume anatamani mwanaume mwenzake, mwanamke anatamani mwanamke mwenzake. Kwa sababu vile vimo ndani mwao. Utakuta mwanaume amevaa mwili ni wa kiume, lakini ndani ameingiwa na pepo la kike. Dalili yote anabadilisha ni kama mwanamke, wakati ukimwona ni mwanaume. Haishii hapo. Kipindi Donald Trump alikuwa ni rais, Mungu amenionyesha ni rais mwema, ndio maana wanampinga hadi sasa hivi. Wanajaribu kupanga makosa, walijaribu kumwekea makosa mengi. Unajua ukweli unauma, ndio maana wanampinga. Na mimi wananipinga, wengi wananitukana. Hata Yesu Kristo mwana wa Mungu alipingwa, alitukanwa, akauawa kwa sababu ukweli unauma. Sasa kipindi Donald Trump alikuwa ni rais, Joe Biden alikuwa ni upande wa Obama. Sasa Obama akamwambia Joe Biden, bwana sikia, kama nataka kuwa rais kumpindua ule, lazima tutengeneze corona, watu wakufe wengi, halafu tutapitia kwa ule mfumo wa kusema wewe utauondoa huo ugonjwa. Si vimekuwa hivyo? Joe Biden akasaini, wakatengeneza corona hiyo, dunia nzima ikafanya nini? Ikatetemeka. Kwa mtu mmoja amefanya hiyo, dunia nzima imeogopa, ikatetemeka. Joe Biden na yeye ni shetani kwa sababu yeye hajali watu. Angewajali angetengeneza corona eti yeye awe rais aanze kupotosha Marekani. Hao ni marais wawili wanaharibu dunia. Marais wawili ndio wanaongoza wengine. Siku hizi sasa wa Marekani wanatoa hela kila nchi zingine wakubali mwanaume awe mwanaume, mwanamke awe mwanamke. Na nchi za Afrika kwa sababu Hazina uwezo wa kutosha, zinakubali eti ni misaada. Ndugu yangu, mahali ulipo, endelea kukemea, endelea kukemea. Watu wengi wakiona ukweli wanaogopa. Mimi naishi Marekani, nazungumzia waje waniue. Hakuna mtume wote anaogopa. Mtume wa ukweli atasemesha ukweli alivyoagizwa na Mungu aliye hai, lakini mitume wa uongo wataogopa kufa. Kuna mtume kwenye Biblia aliogopa kufa? Hapana. Je, mimi naogopa kufa? Waje wanikamate waniue, haina shida, lakini ukweli imefikisha ujumbe, watu wajue ukweli. Nchi ya Marekani ni nchi mbaya, ndio maana kila mwaka wana celebrate, wanafanya sikukuu ya Halloween. Afrika wanasema sana eti ni sikukuu za matambiko. Sasa huku ni Halloween, kushabika mapepo, mizimu. Wanafanya sikukuu kwa sababu ndio vinaongoza, ndio vinaharibu. Wasipofanya hivyo, Marekani haina nguvu tena. Marekani wana siri kubwa sana, ndio wanajifanya wanajua kila kitu kwa sababu wamekubali kuongozwa na shetani. Ndio maana waambia shetani awezaye kujifukuza, shetani awezaye kufukuza shetani. Watu wengi wa Afrika wanapewa message kufikisha Marekani, wanaogopa. Oh, nikisema wataniua, nikisema sitoingia Marekani. Sema kikutuma Mungu aliye hai, kwa sababu umelindwa. Kama mimi hapa nazungumza, mimi nimelindwa. Sitaki mabodyguard. Mabodyguard ni binadamu kama mimi. Anayenilinda ni Mungu aliye hai na ulinzi wa kutosha. Ndio maana mimi nasimama hapa mbele zenu nawaambia ukweli. Mtu nayempenda utamwambia ukweli. Joe Biden, Barack Obama ni mashetani, ndio wanaharibu dunia, hawajali. Sasa kwa vile hawajali, na mimi waje waniue. Niko hapa, niko kwenye nchi yao. Na waomba video hii muisambaze kila mahali, watu wajue ukweli. Ni vitu vingi Mungu amenionyesha kuhusu Marekani. Ni vitu vingi Mungu amenionyesha kuhusu China. Hizo ndio nchi zinaongoza dunia nzima. Zile nchi zingine ni ndogo ndogo, ndio kuna matatizo nini, lakini hizi nchi mbili ndio naziongelea kwa sababu ndio zinatawala dunia, ndio zinaharibu dunia, ndio zinapotosha dunia. Ni mimi Prophet James Ndayishimiye. Walionisikia wote na wakanielewa.